Hiki ni Kijiwe Nongwa na mkuu wa kijiwe hapa ni Mr. Kibaoni. Niko na washikaji zangu bwana, ni aje?
Godi godi.
Freshi. Lengo la kukutana hapa wanangu, Tunataka tujadili kuhusiana na mshikaji wetu mmoja anaitwa Fresh Mburi. Huyu mshikaji ameamua kuvunja masharti ya wahuni. Ameamua kuvunja wahuni.
Sasa waone.
Tulikubaliana kwamba mchumba asomeshwi, si ndio?
Manake.
Si ilipita hiyo kwenye kikao, si ndio bwana?
Na hiyo ilipita
Kwenye kile kikao chetu tulikubaliana kwamba mchumba asomeshwi na ikapita.
somesha. Anayesomesha ni mwanaume peke yake.
Mwanaume.
Peke yake ni mwanaume.
Sasa sikia, sasa mimi niwahadisie kitu ambacho kilimkuta mshikaji wetu. Mshikaji wetu alikopo na mchumba wake anaitwa Stella. Walipendana sana. Sasa alipokuja kuzingua huyu jamaa aliamua kumsomesha mchumba wake. Umeona? Aliamua wakati wauni tulisemaje?
Kumsomesha. Kuna kusomesha.
Mchumba asomeshwi, si ndio?
Hakuna kusomesha mtu.
Akaamua kumsomesha mchumba. Mchumba alifaulu kuelekea chuo kikuu huko nchini Japani. Umeona bwana? Mchumba akaona isiwe kesi, akauza ng'ombe, akauza gari, akauza shamba, akakusanya kibunda amsomeshe nani?
Mchumba.
Mchumba. Mchumba akaruka ndege mpaka Japani.
Tangia kuna masomo.
Masomo yalikopo ya miaka 3.
Miaka mitatu.
Stella huyo kaenda zake nchini Japani, kapiga kitabu. Sasa miaka 3 ikaisha, Stella anatakiwa kurudi Bongo. Umeona? Kwa hiyo jamaa akawalika washikaji zake, oya wanangu, mchumba leo anarudi, mchumba leo anarudi, naye kidume aonekane kwamba kasomesha mchumba.
Anarudi. Sawa.
Kwa hiyo ndugu jamaa marafiki wakamuunga mkono mpaka uwanja wa ndege. Yule jamaa akafika pale, ndege likatua, ndege linatua ile ghafla hivi, unaambiwa mchumba ameshuka na mtoto mdogo.
Hey!
Siliwaambia mimi?
Mwanangu, yani
Eh bwana eh.
Siliwaambia mimi mchumba asomeshwi?
kama ni hivyo bora usomeshe ng'ombe, anaweza kukua kaenda ukalimisha.
Unaambiwa ile pa mchumba ametua. Yule pale Stella anamuona anataka mkimbilia hivi, Stella akashika mtoto mchanga, alafu ana mchumba wake mwingine, baba mtoto.
Baba mtoto hapo.
Hapo mwanangu umeongea. Baba mtoto ni Mchina.
Bora usomeshe ng'ombe mwanangu.
Baba mtoto ni Mchina.
Ni Mchina kabisa.
Unaambiwa mrefu futi 4, maana yake kushuka chini. Stella mrefu, alafu yule jamaa anamfikia hapa.
Ngozi nyeupe.
Umeona bwana? Kwa hiyo mshikaji akastuka pale, vipi wa kwake? Anamkimbilia ili akampokee. Stella akapigwa mkono hapa ile na mchumba wake yule Mchina kamweka mkono hapa, wanatembea kwa pamoja.
Kapiga off.
Unaambiwa Fresh Mburi alilia kilio cha mbwa koko.
Ataje kulia.
Lugha zote anakwambia alitamani kulia Kichina lakini hawezi.
Hiyo lazima ulie, hiyo lazima ulie.
Alitamani kulia Kitaita sijui Kikamba kwa lugha za kwao kule hawezi.
Ai ai.
Wote aibu wauni, kapigwa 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 pesa zake, kapigwa pesa zake. Jamaa ikawa gumzo pale mtaani.
Sawa sawa.
Mchumba asome, mchumba asome,
Asomeshi. Chumba asomeshi.
Asomeshwi.
mchumba asomeshwi. Umeona bwana? Kwa hiyo hicho ndo kisa ambacho kimemkuta jamaa wetu anaitwa Fresh Mburi, sawa?
Mbogi.
Na akaamua kuelezea kwenye wimbo unaitwa Stella Wangu, wimbo ambao una dakika 9 na sekunde 53. Unaambiwa sekunde ya 28 mpaka dakika 1 na sekunde 56 analalamika tu, anaelezea jinsi gani ambavyo walipendana yeye na Stella. Anasema walipendana mithili ya nyama choma. Umeona? Lakini dakika zinazofuata zote anasikitika tu kwamba mchumba kamsaliti, mchumba asomeshwe. Oya wanangwe, oya wanangwe, mmejifunza nini hapa?
Na hiyo ngoma mimi naitaka. Hiyo ngoma niisikilize.
Hapa sisi tumejifunza mengi, lakini pia yani wewe leo mwanangu umetoa hicho hapo, hicho cha mbali. Mimi nakupa na rafiki yangu kabisa wa damu hivi afu ndugu.
Rafiki yako alafu ndugu.
Yaani huyo ni ndugu yangu lakini pia tuna urafiki. Umeona eh? Wewe mwanangu kasomesha binti. Yule binti akawa amemaliza zake form 4, alafu
Mwanangu kwanza kamatia.
yani mwanangu yule mshikaji wangu binti yake au demu wake kamaliza zake form 4. Baada ya kumaliza zake form 4 majibu yamekuja ndivyo sivyo. Katika kwao sasa maisha yenyewe ya kwao hayaeleweki. Ushanisoma eh? Naweza kujikuta kwa siku laka mbili. Sio kwa Tanzania bwana sisi laka tatu. Hii Tanzania lakini kuna mataifa mengine kwa laka mbili, laka moja kwao hiyo fresh. Lakini sisi tushazoea bwana laka tatu. Lakini kwa sasa kwao bwana yule binti kwao maisha yalikuwa sio mazuri.
Laka mbili, laka moja, laka namna gani, lakini sasa kwa sababu sisi kipindi tulikuwa tunafanya kazi yote, senti senti zilikuwepo. Sasa yule mwanangu na yule binti kama zake form 4, majibu yalikuwa sio mazuri. Umeona? Jamaa sasa na senti zake kaamua yule binti ampeleke ni kusoma masuala ya stationery. Sijui ni kozi gani, lakini kusomea tu masuala. Sasa kamsomesha somesha binti kasoma zake miezi 3. Computer kozi na mambo mengine. Kaelewa sasa jinsi ya kuhudumia stationery. Kwa typing, masuala ya computer, masuala ya mambo yani yote ile ambayo inahitajika katika stationery. Yule binti kaelewa. Binti alivyoelewa katika programu ile ambayo aliyompeleka, unaona sasa? Akakaa naye mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, yule binti akapata mimba ya mtu mwingine.
Ah.
Umeona sasa?
Wallahi lazim.
Kwa hiyo hiyo ipo. Kwa hiyo inavyozungumzwa, ulivyozungumzia wewe kuhusu cha mshikaji Fresh Mbuli, mimi naomba nikupatie hii hapa hii kwamba mwanamke mchumba
Fresh mburi Mchumba. Maana mwanamke mdogo wako pia anaweza kuwa mwanamke.
ni kweli.
Mchumba.
Lakini ngoja nielewe na mwanamke gani kana mzungumzia. Mkeo ambao unayemweka, ndio nazungumzia mke ambaye unayemweka, dada yako huwezi kumweka.
Mke wa ndani. Sawa.
Ushansoma eh?
Sawa.
Mchumba asomeshwi.
Ndio. Mchumba asome.
Ukimsomesha mchumba unapata hasara.
Nakubali.
Sio mchumba tu, hata mkeo ndani. Mnaaminiana, mna nani, ukimpeleka chuo miaka 3 akirudi sio wako. Kama mnabisha jaribuni. Si mmeoa ashikaji?
Nikuulize kitu.
Aha.
Nikuulize wewe kama wewe.
Aha.
Mfano umepata mchumba. Mchumba ana mawe.
Aha.
Anakusomesha, umepanda zako Japani kama ule demu.
Kama yule demu.
Umefanyikiwa, je, utamsaliti?
Ngoja nikujibu ndugu yangu. Na kitu hichi kimoja. Ndio maana sisi wanaume tukawa viongozi kwa wanawake. Mwanaume yeyote yule ana akili. Mwanaume yeyote yule. Na ndio maana kwamba kama ushakusema huu msemo, wanawake 10 sawa na mwanaume mlevi huyu,
Mmoja mlevi.
mwanaume mlevi huyu.
Mmoja.
Yaani akili za wanawake 10 sawa na akili ya mwanaume mlevi huyu mmoja.
Mmoja.
Oya wanangu we.
Umepata hiyo mwanangu?
Mchumba asome.
Chumba asomeshwi.
Anasomeshwa.
Kwa hiyo mwanaume
Mchumba asomeshwi.
Mchumba kiume anasomeshwa fresh.
kama ukimsomesha mwanaume nyumbani unapata faida.
Sahihi kabisa. Lakini mchumba wa kike bora ufuge ng'ombe rafiki yangu.
Mchumba asomeshwi anaweza akakusaliti muda wote, au sio? Hiki ni kijiwe na mimi ndo mkuu wa kijiwe. Niite Mr. Kibaoni, niko na wanangu hapa. Mudi Mudala, Tembo Mnyama, Mzalamo, au sio?
Oya. Shwari. Yeah.
Tumepiga story nyingi sana, lakini mwisho wa siku funzo ni hili hapa: somesha mke, usisomeshe mchumba. Mchumba asomeshwi.